Msanii Irene Uwoya leo hii amewatolea uvivu wale watu ambao kila siku huwa wanapenda kujihesabia haki ama wanapenda kujiona watakatifu sana kuliko watu wengine. Sasa unaambiwa ni kwamba Irene Uwoya alienda kula baa chakula. Sasa kuna mtu akatokea from nowhere akaanza kumwambia Irene Uwoya, inakuaje unakuja kula baa ili hali wewe ni mtumishi wa Mungu? Sasa kama unakumbuka hivi karibuni miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa na mwenendo tofauti kwenye maisha ni pamoja na Irene Uwoya, ambaye mpaka watu wakaenda mbali sana na kusema kwamba yawezekana Irene Uwoya anaweza akafungua kanisa. Tumemwona kwenye project mbalimbali za kidini. Sasa hiyo ni lifestyle ambayo hivi sasa Irene Uwoya ameikuwa nayo. Sasa baada ya huyo mtu kumwambia hivyo Irene Uwoya kwamba inakuwaje mtumishi wa Mungu unakuja baa kula, haya ndo majibu ya msanii Irene Uwoya ambaye amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akasindikiza na caption akaandika, usitoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio, usimpe unyonge binadamu mwenzio kwa kutoa hukumu. Kila kitu ni kusudi la Mungu, haijalishi unaona nini, maana njia za Mungu hazichunguziki. Akatagi upendo kwa wote, akatagi one peace in town. Sasa naona maoni ni mengi sana. Namuona Zuchu amekuja kujibu mzuri mashallah. Irene Uwoya akajibu na kupenda, asante. Namuona Irene Paul ni mwigizaji pia amekuja kumjibu, si tulikubaliana sehemu ni Ngorongoro, lakini ba ulifikaje mtumishi? Akamtagi Irene Uwoya. Irene Uwoya akacheka. Nisipoteze muda, msikilize Irene Uwoya huyu hapa akimjibu yule mtu ambaye alimshangaa yeye kwenda baa kula na akidai kwamba Irene Uwoya ni mtumishi wa Mungu. Huyu hapa ni Irene Uwoya. Nini maoni yako? Tumechangamka.
Nilienda sehemu kula baa, akatokea tu mtu from nowhere ananiambia we ni mtumishi, unakujaje baa kula? Nilishangaa sana. So kama umeona baa ni sehemu ya watu wenye dhambi, basi mimi ndo sehemu ambayo natakiwa kuwepo, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa watu wenye dhambi. Kwa hiyo mimi ndo sehemu sahihi kabisa ambayo natakiwa kuwepo ili kuwatoa watu kwenye dhambi na kuwaleta kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naona ni sehemu sahihi ya mimi kuwepo. So nataka nikwambie kitu leo. Acha kujihesabia haki. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Ikiwa ukumbi wa sherehe ambao umefanya harusi yako wewe ambaye unajiona mtakatifu, ndo ukumbi wa sherehe huo huo ambao watu walikula bata jana yake na wakafanya vitu vya ovyo kabisa. Ikiwa shela la harusi linakodishwa, wewe umelivaa, wewe ambaye unajiona ni mtakatifu, shela hilo hilo ambalo umelivaa alilivaa kahaba jana yake. Ndio maana hapa duniani hatujaja kuhesabiana dhambi. Wewe haupo hapa kumhesabia mtu yote dhambi. Acha kujihesabia haki. Yesu ameagiza upendo. Ndio maana Yesu alifutwa miguu na kahaba na walimnyooshea vidole na aliwakemea. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Acha kujihesabia haki. Na nataka nikwambie, niambie nyimbo za dunia ni zipi na nyimbo za mbinguni ni zipi? Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Hizi nyimbo ambazo mnaona nyie ni za dunia, kuna nyimbo zinafundisha, kuna nyimbo ambazo zimeokoa watu wengi sana, kuna nyimbo ambazo zimefundisha watu wengi sana. Ni sawa sawa na movie tunazocheza sisi. Unaweza kukuta mimi nacheza kama kahaba, lakini sio kahaba, nataka kufikisha message kwa mtu fulani au kwa watu fulani, na nafundisha watu na naokoa watu. Kwa hiyo hayo yote ni mafundisho, lakini kuna nyimbo za dini. Kwa hiyo hakuna nyimbo za dunia wala hakuna nyimbo za mbinguni. Jamani, nachoweza kusema ndugu zangu, tupunguze. Acheni hayo mambo. Nyie ndo mnaweka ugumu sana kwa watu kwenda kanisani kwa sababu ya mambo ambayo hayana hata maana. Unakuta mtu anatamani kwenda kusali, unakuta mtu anatamani kufanya kitu fulani, lakini anashindwa kwa sababu kuna watu wanapenda kujihesabia haki. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ukiona mtu anapambana kwenye maisha kurekebisha njia zake au kuwa karibu na Mungu, muombe na Mungu atakubariki. Tupunguze Kujihesabia haki. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mambo vipi?
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.